Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli amekuwa na dhamira ya dhati ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na Tanzania yenye uchumi wa kati na Tanzania ya viwanda inapofikia 2025, ambayo kimsingi ni kwamba kwa maana ya miaka hii mitano tunajenga msingi wa viwanda katika mkoa, katika wilaya, katika taifa letu. Kwa hiyo nichukue nafasi kwa kweli sisi kama wilaya tumetangaza sana fursa zilizopo katika wilaya yetu na katika mkoa wetu. Tumefanikiwa kuwaeleza wadau mbalimbali wa maendeleo na nayo furaha leo kusema kwamba tumepata mwekezaji ambaye wanajiita Balochistan Group of Industry ambao wako Dar es Salaam, wamekuja kushirikiana na wilaya na serikali ya wilaya Ikungi waje waanzishe kiwanda kikubwa cha kukamua mafuta ya alizeti, kwa sababu mafuta ya alizeti ni mafuta bora ambayo kwa kweli hayana cholesterol na ni yana afya njema unapoyatumia mafuta haya. Lakini mafuta ya Singida yamethibitishwa kwamba ni mafuta bora kuliko alizeti inayozalishwa mkoa wote. Kwa wenzetu hao hawajaishia kwenye kujenga kiwanda tu, wenzetu hao wamekubali kufanya kilimo, kukifanya kilimo kiwe kilimo chenye manufaa, kilimo chenye tija, kwa maana kwamba mazao yanayotoka kwenye kilimo yawe ni mengi na yawe ni bora. Kwa kupitia hii tumewatayarishia zaidi ya heka 3,000 ambazo zitakuwa kwenye wilaya yetu ya Ikungi, na atashirikiana na wakulima wetu ambao wako eneo lile, ambao pia watapewa utaalamu, watapewa utaalamu, watapewa pembejeo, watapewa vifaa, teknoloji kwa maana kwa ujumla wake. Watawaboreshea watu wetu na watalima kilimo kwa mujibu wa maelekezo ya utaalamu wa kilimo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwatia shime wanaikungi wote kwamba ile lengo letu, kauli yetu ambayo tumekuwa tukisema siku zote kwamba sasa walime kwa wingi, uwezekano wa kuwa na viwanda vingi utakuwepo, manake sasa wakati wake umefika. Kwa kila mmoja aone hii ni fursa. Lakini sio tu fursa hiyo, hata ule mtiririko chain yenyewe yote itakuwa inaonyesha kwamba watu watafanya kazi, kutakuwepo na wafanyakazi mbalimbali, vijana wetu watapata ajira na zaidi hapo watapata kipato cha kaya. Mwisho wa siku tutapunguza umaskini kama ambavyo imekuwa ni hamu ya Mheshimiwa Rais, rais ambaye ana nia njema na nchi yetu. Rais Dr. John Pombe Magufuli amekuwa akionyesha dhamira ya dhati. Kwa kupitia leo tumeona hiyo inawezekana kwamba wenzetu hao tumeenda kuwaonyesha eneo ambalo tumetenga eneo la viwanda na wako tayari kuchukua eneo hilo, na tuko kwenye hatua mbalimbali za kuweza kumilikisha ili waweze kuanza ujenzi. Tuunganishe na hiyo ambayo itaandikwa.
Kwa hiyo ndio viko sehemu hizi tulizosimama.
Viko sehemu hii hapa, ile eneo la majabali haya ndio eneo lote hili ndio liko kwa huku mwishoni. Kwa huku liko bado hawajalipima.
Sema kwa sababu tambalale rahisi kusafisha.
Tambarare haina shida.
Rahisi kusafisha.
Ujenzi kwa haraka. Kwa hiyo naomba niwatie shime wataalamu wangu nimeshakaa nao wa halmashauri umewaona hapa, lakini zaidi na wenyewe wawekezaji wamefika hapa kama ulivyowaona, wameona sehemu ambao wanaweza kujenga kiwanda. Kazi yetu si kama halmashauri, nimewaelekeza wahakikishe kwamba huduma zote zinazohitajika ikiwemo miundombinu ya barabara, umeme pamoja na maji yafike kwenye eneo lile la kiwanda ili mwenzetu huyu asikwame anapoanza kutekeleza mradi huu. Kwa hiyo kwenye eneo la kilimo nako nimeshaelekeza mkurugenzi, afisa kilimo, wampe ushirikiano mwekezaji huyu aanze kuanza maandalizi ya kuhakikisha kwamba anaandaa shamba, anaandaa. Tumesema kwamba kilimo chake hakitategemea mvua, pia atachimba visima ambavyo vitapatikana maji, maji hayo yatakuwa yanamwagiliwa. Ana uwezo wa kuvuna mara tatu kwa mwaka alizeti ambayo ataenda kuivuna katika maeneo yetu. Lakini pia wananchi wa maeneo yale ya vijiji vile ambavyo vitaguswa na mradi huu nao pia watafaidika kupata maji yale, watabadilisha kilimo chao, vijana wetu watapata ajira na vijana wetu wataweza kulima wao wenyewe, na mwisho wa siku huyu mwenye kiwanda atakuwa ni soko. Maana mwisho wa siku lazima tuhakikishie wakulima wetu soko. Kwa hiyo soko litapatikana na watafanya kilimo cha uhakika kwamba wanalima, wanawekeza na wanapeleka sokoni na watapata majawabu moja kwa moja. Hili nataka niliseme ni faraja kwetu kwa siku ya leo kuhakikisha kwamba tumepata mwekezaji ambaye tumekuwa na hamu naye kwa